Uhamiaji nalo jukumu kubwa sana. Kuwakaribisha.
1,277,569 hao waliweza kuingia hapa nchini kwa madhumuni mbalimbali. Wako ambao waliingia kwa matembezi ya kawaida, wako ambao waliingia kwa madhumuni ya kufanya biashara, wako waliingia kwa ajili ya madhumuni ya uwekezaji na utalii na kadhalika. Lakini wakati huo huo wako jumla ya watu 1,207,274 hawa waliweza kutoka nchini. Lakini wakati huo kama tunavyofahamu kwamba idara ya uhamiaji kazi yake ni kuweza kuwawezesha watu kuweza kukaa hapa nchini kwa malengo mbalimbali yakiwemo ya biashara pamoja na uwekezaji. Basi idara katika kipindi hiki cha mwaka mmoja iliweza kuwapatia visa za kuweza kuingia hapa nchini takriban wageni 229,041. Hawa waliweza kupatiwa visa hizi mpya za kielektroniki. Kama tunavyofahamu kwamba idara iliweza kuzindua utoaji wa visa hizi mpya za kielektroniki. Lakini si hiyo tu, wako ambao waliweza kuingia hapa nchini na kuweza kupatiwa vibali vya ukazi, na wao idadi yao ni karibu 9,026 waliweza kupatiwa vibali vya ukazi vya kielektroniki. Sasa nikija kwa upande wa Tanzania ambao idara ya uhamiaji imeweza kuwawezesha kuweza kutoka nje ya nchi hasa kwa kuweza kuwapatia pasipoti na hati nyingine za safari. Kwa hiyo hapa tangu kuzinduliwa kwake na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa utoaji wa pasipoti hizi mpya za kielektroniki hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12, kwa maana jumla wa Tanzania 239,946 hawa waliweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa pasipoti ya Tanzania kwa mujibu wa sheria sasa ya pasipoti sura ya 42 na kanuni zake za mwaka 2004. Kwa hiyo niseme tu kwamba na idara ya uhamiaji inaendelea kuweza kushughulikia masuala mbalimbali ikiwemo pamoja na kuweza kudhibiti sasa wahamiaji ambao wanaweza kuingia hapa nchini bila kufuata sheria zile za uhamiaji sura ya 54. Kwa hiyo nisema kwamba tuliendelea kufanya doria na misako nchi mzima na tuliweza kuwakamata sasa wahamiaji haramu takriban 14,883 kwa nchi mzima, na tuliweza kuwachukulia hatua mbalimbali. Wako ambao wameweza kufikishwa mahakamani, wako ambao waliweza kupewa amri ya kuweza kuondoshwa hapa nchini, wako waliopewa amri kwa maana notisi ya kuweza kufukuzwa hapa nchini, na wako ambao tayari wameweza kuhukumiwa na wanatumikia vifungo vyao katika majela mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tumeweza kuwakamata hawa wahamiaji haramu takriban 14,883.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana.